Mazuri, sijui wewe mazuri.
Nzuri, hongereni kwa
Habari za Tanga?
nzuri.
Mlikoroka Tanga.
Hongereni kwa ushindi.
Tunashukuru. Tumepata pointi 3. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Tunamsubiri mwingine ajaye tarehe 15 tuje kuchukua tena 3. Sasa hivi mwendo wa 3-3, tunatakiwa tusikose pointi. Tufanye kila hali ili tupate ubingwa. Hatutakiwi kupoteza mechi hata moja. Hizi zilizobakia zote tupate matokeo.
Tunaona mchezo wa pili huu toka mpoteze dhidi ya Tanzania Prisons, mmekuwa na ushindi mkubwa, ushindi wa mabao 3 na kuendelea. Namna gani ambapo mnakiangazia kikosi chenu cha Simba hasa katika kipindi hiki ambapo mnahitaji sana alama 3 katika mchezo baki?
Unajua, unapopotea ndo unapojifunza. Unapopotea unaona kwamba kwa nini nilipotea. Wacha sasa tufanye jambo, tujitume kwa hali zote ili tupate matokeo. Kwa hiyo unapokosea ndo unapojifunza. Kama tutakosea tena sasa hivi, basi ubingwa utakuwa haupo. Kwa hiyo hilo tunalijua na wachezaji wanajua hilo. Kwa hiyo mapambano yanaendelea kila siku ili hali tu tuweze kupata ubingwa.
Mlikuwa mkidoubt mwanzoni kuhusiana na uwanja. Leo mmeshinda chuma 3-1. Pengine furaha yenu imesharejea rasmi sasa kwamba hakuna uwanja ambao unamkataa Simba wala hakuna uwanja ambao mna bahati nao.
Uwanja sio wa kukataa. Yaani uwanja ukiwa na magumashi magumashi mengi. Yaani wewe unaandaa timu yako kuja kucheza alafu unamkuta mwingine kaja kuleta matakataka yake anatumia huo uwanja. Hichi kitu kinatuumiza, hichi kitu hakifai, kwa sababu kama uwanja tushachukua sisi, tumekodi, basi mwingine asitumie, atafute kesho, kesho kutwa atumie. Lakini unaona Simba inacheza alafu anakuja timu nyingine inacheza hapo hapo. Hivyo ni vitu vya ovyo. Hutakiwi kufanya mazoezi wala kufanya chochote. Kama tumechukua uwanja basi tucheze. Kwa hiyo ukichukua uwanja alafu kuna timu tena inatia takataka zake hapo, hiyo ni kutukosea. Tutasema tu kwa sababu utakuwa una hujuma. Alafu unakuja mechi, unajua Simba ushindi wake kila siku ni jasho na damu. Hatukai sie tukashinda, sijui magoli mengine mwamuzi akupe, sijui magoli mengine mabeki ya wakabi. Jana si mmeona mchezo ulivyokuwa unachezwa?
Mchezo gani hapa hapa?
Jana ilivyokuwa inachezwa unaona kama walikuwa wanacheza na milingoti. Mnajua mkiwaga kwenye mazoezi siku hizi wanatengeneza ile milingoti. Kwa hiyo wachezaji wanapiga pasi, milingoti imesimama, wanafunga, wanarudi. Ndio kilichokuwepo jana. Sasa sisi hamna ile. Sisi tukienda kupata matokeo lazima tutoe jasho kwa wingi ili hali tu tupate matokeo.
Bana MZARAMO mmepangwa na Al Ahly kwenye robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Kwa hiyo hayo ndo mambo yetu.
Kwanza mpinzani mnamzungumziaje ambaye mmempewa nyie wana Simba? Mlishacheza naye msimu ulioisha kwenye African Football League.
Tuna deni kubwa na Al Ahly. Kama tulichosema tuna deni na Jwaneng, tuna deni na Al Ahly. Al Ahly si anatujua vizuri, yeye mwenyewe hakutaka kupangiwa na sisi. Nakumbuka mechi mbili zilizokwisha, kama una, mechi mbili, yani kwenye mechi mbili zilizokwisha, yani ya kwanza nje ndani na ya pili nje ndani, balaa lake lilikuwa sio dogo. Hii nyingine tulikuja kwa Mkapa hapa, tulimtandika goli 2 akachomoa yeye hadi mwisho, tulimfunga akachomoa, tukamfunga akachomoa, magharibi jioni hiyo. Tukaenda kwake pia, tukaenda tukamfunga dakika kwenye 80 akachomoa, ile ndio ikawa ahueni yake. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka, tunataka tukamchune ngozi, yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ile 2-2 aliyoipata hapa sasa kwa Mkapa, sasa tushafanya rasmi kuwa kaburi kubwa la Al Ahly.
Kwa yule Al Ahly.
Kaburi kubwa la Al Ahly. Kwa hiyo tunataraji hapa tumpige za kutosha, afu kule kwao tukasafiniele. Simba sio klabu ambayo inayojitafuta. Yaani uende ugenini unaenda unapigwa 3 5, huko sie tulishavuka.
Mmevuka.
Tulikuwa kule. Sasa hivi wewe unaona Simba anakwenda kwa Wydad, unamuona Wydad anapata tabu, mwisho wa siku tunaenda kwenye matuta.
Kwenye kufungwa 5-3 ni haiwezekani.
Ile hapana, 3 watakuwa wengine. Kwa hiyo sie tunashukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu mkubwa wametupangia Al Ahly. Unajua tulikuwa hapa katikati, kila tukipangiwa naye tunatoka. Sasa itakuwa mechi ya kisasi. Haiwezekani kila siku sisi tuwe tunatia huruma sisi.
Na ile uvunde lazima umtoe Mzaramo.
Kwa hiyo tunakwenda hilo tunajua sisi. Tunashangaa wengine ambayo waliopangiwa nao wanaweka vikao, viongozi kila wakati vikao. Vikao tumeviona leo mtandaoni vinawekwa.
Vikao gani hivyo Mzaramo?
Walisema wanamtaka, wakasema wao ni mabingwa, wao hawamuogopi mtu, lakini toka walivyompata wote wanaugua. Sasa hivi kuna wengine nasikia wana malaria, wengine wamepata UTI, wengine sijui wamepata nini, wakati walikuwa wanawaomba. Watu wameomba wenyewe, alafu leo hii tena hawataki bwana. Alafu uzuri wake Kutana ngogwe kwa ngogwe, unjano njano kwa unjano njano, hao ni ndugu. Waondoke, njano moja iondoke. Na sisi tumekutana wekundu kwa wekundu, sie kwetu wekundu na wao kwao unjano njano. Kwa hiyo ungogwe na ngogwe, uwekundu na uwekundu. Kwa hiyo uwekundu na